الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, tuendelea na daura yetu ikiwa tulianza katika kikao kilichopita risala ya sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam لشيخنا أحمد الجزائري حفظه الله تعالى. Na tulifikia قول الشيخ حفظه الله: وكان إذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فقار إلى مكانه. قال حفظه الله: وكان إذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فقار إلى مكانه. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyanyua kichwa chake, bimaana kutoka katika rukuu, akiwa yunyanyua kichwa chake, kunyanyua kichwa chake mpaka akawa amesimama wima, akalingana vizuri katika kisimamo chake mpaka kila kiungo kikarudi mahala pake, kila kiungo karudi mahala pake. Wakana yaj'alu qiyamahu hadha qariban min ruku'ihi, na kisimamo chake cha i'tidali alikuwa akikifanya takriban urefu wake sawa na rukuu yake, wa urefu wa kisimamo chake wakaribiana na urefu wa rukuu yake. Wakana idha arada an yasjuda, na alikuwa akitaka kusujudu, kabbara thumma yasjudu, yani uleta takbira kisha yuenda katika sujud. Na hii imeshereheshwa na hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahih kuwa Mtume sallam kana yukabbiru wa huwa yahwi, yani huku yuleta takbir Allahu akbar na kabisa yoshuka. Wakana ahyanan yarfa'u yadayhi idha sajada, na mara moja moja alikuwa akinyanyua mikono yake mpaka anapotaka kusujudu. Allahu akbar, yani anyanyua mikono yake kisha yuenda kwenye sujudu. Wakana yadh'u yadayhi 'ala al-ardi qabla rukbatihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitanguliza mikono yake katika ardhi mwanzo kabla ya magoti yake. Mwanzo akitanguliza mikono yake kisha ndiyo magoti. Na hii pia kuna ikhtilaf min alulama kwa Mtume sallama amekataza an yabruka almusalli kama yabruku alba'ir, yani bimaana akienda kwenye sujudu asiende kama mfano wa ngamia. Sasa ngamia mwanzo utanguliza nini? Utanguliza magoti ama utanguliza mkono? Yale ya mbele ni magoti ama ni mkono? Mikono. Na hapa ndio katokea ikhtilaf baina ulama. Wengine wakasema ni magoti yale, wengine wakasema ni mkono. Kwa aliyesema ni magoti itakuwa kutanguliza magoti makosa, kama hivi alivyokwenda Sheikh, na ndio kauli Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala min al-muasirin. Na wale waliosema yale ya mbele ni mikono wakasema kutanguliza mkono itakuwa ni makosa, na hii ndio kauli Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala min al-muasirin, Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhima. Wakaenda kwa kauli ya kuwa kinachotangulizwa ni magoti si mikono, kwa sababu ngamia mwanzo utanguliza mikono yake akikaa.
Na Sheikh Al-Albani kuna makta nzuri sana aulizwa kuhusu hili swali, akaambiwa nitangulize mikono ama magoti, akasema tanguliza mikono. Yule bwana akamsomea hadith kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza an yabruka al-musalli kama yabruka al-ba'ir. Na yule mtu alikuwa yazungumza Kiarabu, akamwambia hal ra'aita al-ba'ir, wewe ushawahi kumuona ngamia? Qala na'am. Akamuuliza sasa yuanza kutanguliza nini akienda chini? Yule bwana akasema yuanza na mikono. Akasema ana rajulun urubi. Sheikh Al-Albani ni mzungu huyu, ni mtu Albania. Ana rajulun urubi wa a'rifu al-jimal, anta arabi 'arun 'alayka ma ta'rifu al-jimal. Sababu ngamia wale wafugwa na Waarabu. Almuhimu Sheikh Al-Albani akamwambia ngamia mwanzo yatanguliza magoti, sababu ni kweli yapiga magoti, sio? Naam, naam. Ukiangalia upande mmoja. Almuhimu al-amr yani ala hasab al-fahm, yule alifahamu hivi atatanguliza magoti, yule alifahamu hivi atatanguliza mkono. Ni katika masail fiqhiyya ambayo ni kuna tanazu kubwa sana baina ulama. Kwa hiyo hakuna haja ya watu kuzozana katika hili. Nafikiri mmeelewa maakhadhi ya kila wale waliochukua katika kauli hii na hii. Qala wa kana ya'tamidu ala kaffayhi wa yabsutuhuma, katika sujud alikuwa akitegemea viganja vyake akivifungua hivi anaposujudu. Wayadhummu asabi'ahuma wa yuwajjihuma qibala alqibla, kisha yuwakunja vidole vyake yavikusanya pamoja, maana haweki nafasi katikati, havikusanya pamoja vyote vielekee wapi? Qibla, wakati anaposujudu. Wakana yaj'aluhuma hadwa mankibaihi wa ahyanan hadwa udhunayhi. Taib, ataweka kiasi gani upana wake? Kiasi cha mabega yake, na wakati mwingine akiweka kwenye nini? Kwenye hadwa mankini udhunayhi, kwenye masikio yake. Kwa hivyo kiasi cha mabega yake pale katika mabega au yani hadwa udhuni, kama vile katika kunyanyua mkono kwa namna hiyo. Wayumakkinu anfahu wa jabhatahu min al-ardi, na alikuwa akimakinisha pua yake pamoja na bapa lake katika nini? Katika ardhi. Wakana yaqulu umirtu an asjuda ala sab'i a'dhum, na alikuwa Mtume salama akisema nimeamrishwa kusujudu juu ya viungo saba. Ala aljabhati, juu ya bapa langu. Angalia alivyotaja bapa. Wa ashara biyadihi ala anfihi, akaishiria kwa mkono wake, si kwenye bapa hapa, kwenye pua, kwenye pua, kumaanisha kuwa si pua inayosujudu ni bapa, lakini hii pua pia lazima ifanye nini? Lazima iguse. Kwa hivyo usianze kuchungulia watu kwenye kwingine. Kuna wengine akisujudu yachungulia watu nyuma kule. Pua yako lazima, pua yako isipogusa chini wewe bado huhesabiki mfano nini? Isipokuwa maqtu' al-anf, ikiwa mtu amekatika pua. Kwa mfano ile pua yake imekatika, hana pua sasa, huyu atamakinisha bapa lake kiasi ambayo lau angelikuwa na pua ingekuwa mfano nini? Imegusa pale. Kwa huyu ana udhuru sheria. Qala waliyadaini kadhalika, mikono miwili. Kwa hivyo hizo ngapi? Tatu, huku na huku na bapa. Warukbataini, na magoti mawili, shakuwa ngapi? Tano. Wa atrafi alqadamaini, na pembezoni kule kwenye ncha za vidole, ncha za vidole vyake vielekea kibla, vyagusa chini. وكان يقول لا صلاة لمن لا يصيب أنفه من الأرض ما يصيب الجبين. Na alikuwa akisema hana swala yule ambaye pua yake haigusi katika ardhi kiasi kile ambacho kichaguswa na nini? Na bapa lake. Kwa hivyo pua lazima iguse, bimaana asiyegusa ardhi kwa pua yake huyu hajasujudu. Kwa hiyo kwa mfano mtu akasujudu bila ya kugusisha pua katika ardhi mpaka akasimama Allahu Akbar, atakuwa ameikosa ile nguzo. Kama vile mfano mtu akasujudu na mkono mmoja ukawa juu, asiweke chini, akaweka juu mpaka Allahu Akbar akasimama, huyu ataambiwa hajasujudu mpaka agusishe lazima. Qala Wakana yatma'innu fi sujudihi wa yaqulu subhana rabbiyal a'la thalathan. Na Mtume sallam alikuwa akitulizana katika sujudi yake na akisema subhana rabbiyal a'la mara tatu. Na kuna adhkari nyingine pia zimethubutu, ukirejelea katika sifa salat Sheikh Al-Albani amezitaja. Wakana yaqulu anwa'a min al-adhkari wal ad'iya, ndio hii tunataja. Alikuwa akitaja adhkar aina mbalimbali na ad'iya, taratan hadha wa taratan hadha, 12 naw'an, aina 12. Kwa si subhana bil a'la wa bihamdi peke yake, ama subhana bil a'la peke yake, ziko nyingi: subuh, quddus, rabbul malaikatu, subhana dhil jabarut wal malakut wal kibria wal azama, na nyinginezo. Ukirudi katika sifa sala Sheikh Al-Albani utazipata hizo. Kwa hivyo ujaribu kuhifadhi nyingi kadri ya vile waweza, uwe wabadilisha katika swala mbalimbali au katika raka mbalimbali, ili upate sunna yote ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكان يجعل سجوده قريبا من الركوع في الطول، وربما بالغ في الإطالة لأمر عارض. Na alikuwa Mtume sallama akijalia sujudi yake takriban kama rukuu yake katika urefu, maana vile alivyorukuu ndio vile atakavyo sujudu. Na wakati mwingine hurefusha zaidi sujudi yake kwa jambo linalotokea. Kama nini? Ilitokea kuwa Al-Hasan au Al-Hussein alimpandia Mtume sallam kwenye maungo yake, akampandia kwenye maungo yake na Mtume sallam yoswali. Akienuka Mtume sallam atafanya nini? Yule mtoto ataanguka, na yule mtoto yuacheza pale. Masahaba walisujudu kipindi kirefu mpaka wakaingiwa na wasiwasi kuwa je, Mtume sallam pengine ateremshiwa wahi, ama pengine Mtume sallam amefariki katika sujudu. Kisha akanyanyuka Mtume sallam, Allahu akbar. Baada ya swala akasema, inna ibni hadha qad irtahalani, huyu mjukuu wangu bwana, qad irtahalani, amenipanda mimi kama vile anavyopanda kipando, amenipandia hapa juu ya mungo yangu. Fakarihtu, nikachukia, yani kukata raha yake, ilikuwa yuacheza yuko juu ya mungo yangu. Subhanallah, yani rahma aliyokuwa nao Mtume sallam na huruma kwa watoto. Nafikiri kama ingetokea kwa mfano leo imamu yoswali akatokea mtoto akampandia maungoni, mwanzo yule imamu, acha wale maamuma, yule imamu mwanzo anao huruma huo, fidhuli mkubwa, ndoka kazi kuleta watoto msikitini bwana, hii atatukana huyo mzazi. Yalla yalla, yule mzazi amesalimika. Hao maamuma tuseme yule imamu ana huruma kweli, ankumbuka hadithi ya Mtume salama, akamwata yule mtoto ale raha yake we mpaka ashuke. Akimaliza, bwana umerefusha sana ile sujudu, aseme mtoto alikuwa aninipandia mgongo bwana, namwata ale raha yake mwanzo acheze na yeye, akimaliza ndio ninyanyuke. Wafikiri ataambiwa nini pale msikitini? Na hapo ndio utajua kuwa huu umma wataka ilmu na tarbia sana sana, sababu kuna mambo mengi katika dini ambayo ya sahali, lakini watu wengi hawayajui, wengi sana. Taib, kuna masala mengine hapa nataka niyagusie. Kuna baadhi ya maimamu wakiswalisha, ikifika sujudi ile ya mwisho kabisa ya swala hurefusha kweli kweli ile sujudu zaidi kuliko sujudu zote, yani arefusha sana. Ukiuliza kwa nini, sababu dua haikubali. Kwani zile sujudu nyingine dua haikubaliwi? Yakubaliwa hii peke yake. Na hii pia wanaoviona wakataja katika makosa ya mwenye kuswali, kurefusha sujudi ya mwisho. Kwa nini wairefusha ile ya mwisho? Ina tofauti gani na zile nyingine? Na hili sana sana sana, misikiti mengi ukienda utakuta sujudi ya mwisho ndefu kuliko zile nyingine. Sujudi yatakana ziwe mutakariba kama ile nyingine, iwe hivyo hivyo, usirefushe kupita mipaka, makosa. Kwa sababu adhkara za sujudu zile zile, na kama dua basi omba pia zile sujudu nyingine, isiwe kutoonekana tofauti baina ya sujudu moja na nyingine. Hakuna sunna ya kuongojea sajida ya mwisho urefushe, hiyo si sunna, bali waingia, ukiitakidi kuwa ni sunna waingia kwenye bid'a. Sasa Mtume salama kufanya hivyo, bali sujudu zake rukuu zake zilikuwa takriban qariban min as-sawa. Hili ni jambo muhimu sana pia. Wakana yasjudu ala al-ardi kathiran, na mara nyingi Mtume salama alikuwa akisujudu katika ardhi. Maana moja kwa moja katika msikiti wa Mtume salama ulikuwa hauna mabusati.
Warubama sajada fi ma'in wa tin, wakati mwingine mvua ikinyesha, kwa sababu Mtume sallam msikiti wake kwa arish, juu ilikuwa ni makuti ile ya mtende, kwa hiyo maji yalikuwa yakipita, na wakiswali hivyo hivyo kwenye tope akisujudu, akiamka Mtume sallam ana nini? Ana alama hapa ya tope katika bapa lake alayhi salatu wassalam. Na hii ndio utajua ibra si mapambo katika msikiti. Wallahi msikiti huu wa Mtume sallam na udogo wake wavuja maji ndio uliotoa wanaume ambao wameeneza hii dini katika ulimwengu mzima. Msikiti huu. Kwa mtu asiangalie kwa msikiti wangu kwa hivyo wa mabamba, si msikiti wa nini, hakuna kitu kama. Na hili jambo alhamdulillah tumeliona kwa ahli sunna. Nakumbuka tuliwahi kwenda da'wa na Sheikh Abdul Fadhl sehemu za kusini mwa Tanzania. Mimi sijaona mahali kuna masalafi wengi, sijaona kama huko. Sallallahu yuthabbitana wa iyyahum wa yarzuqna wa iyyahum al-ikhlas. Yani nyinyi moja muhadhara adhuhuri, watu waanza asubuhi kufika pale. Ukifika msikiti mpaka kwenye madirisha huko watu wamejaa. Kuna masalafi huko. Yani wewe ukisema wewe si salafi, watu ndio kushangaa kule. Ukisema wewe si mtu wa sunna, ndio waangalia, huyu vipi huyu? Mbona yuko nyuma huyu? Mji mzima hivi. Wewe wabaki peke yako. Sasa wacha hayo. Ile misikiti yao. Mbeleo kuna muhadhara. Ukifika kule msikiti ni mabamba tu. Na jamaa wako ndani wapiga dawa huko. So huku kwetu mtu akipelekwa msikiti tu kidogo, labda una watu wachache hivi. Bwana watu wachache, nani anisikiliza bwana, nani hivi na hivi. Akhi, malaki akhi. Keti fanya da'wa. Nyinyi si mketi kwenye mabusati hapo. Kule yatandikwa tonobari, si tonobari ile mnaofikiria nyinyi, tonobari zile za nylon zile. Unajua ziko blue, si green. Ndio mkeka huo msikitini. Ndio mkeka msikitini, na watu waswali wafanya da'wa, alhamdulillah jazakumullahu khairan. Da'wa yaendelea kama kawaida. Yani Allah akikujalia nenda ukaone dunia. Msikiti si hoja ule msikiti wako mzuri sio umepambwa ama nini. Hoja ni kile kinachofanywa ndani ya ule msikiti. Je, msikiti watumika vile inavyostahili msikiti kutumika? Hapa imeingia hiyo katika hili kuwa Mtume sallam wakati mwingine akisujudu katika ardhi. Wallahi hakuna hata mkeka msikiti wa Mtume sallam, hakuna mkeka. Leo sisi tuna neema alhamdulillah. Haya mabusati na haya hapa. Na pia haya pia ushakwenda msikiti fulani bwana ukasujudu, wazama bwana. Si muhimu uwe wazama uwe wa floti, si muhimu. Muhimu kwafanywa nini? Mweza kuwa mwazama pale chini kisha mkitoka mazumbukuku nyote, hakuna habari, hamna habari na ilmu wala nini, hata habari hawana. Hata mtu hajali tu. Mashaallah, ashaswali ile swala yenyewe aliyoswali labda ina matata matata, ashamaliza kazi yake kutoka ya tabaha, kujisifu kwa msikiti huu mzuri, msikiti huu ung'ara, una mapambo zaidi kuliko huu. Masala si mapambo, masala ni kuwa kwafanywa nini ndani ya ule msikiti. Sasa nenda kasome katika tarehe msikiti wa Mtume sana ulikuwa na kazi gani? Utakuta kuwa ni idara kamili ya serikali. Kila kinachohitajika na serikali ya Kiislamu chafanyika ndani ya nini? Ndani ya msikiti wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pale ndio kulioandaliwa majeshi aina mbalimbali yakatumwa katika pembezoni mwa ardhi, katika sehemu ile ile. Ibra ni kile kinachofanywa ndani ya msikiti. Kwa Mtume sallam wakati mwingine akisujudu kwenye tope ndani ya msikiti wake, mvua imenyesha imevuja. Wakana yusalli ala alkhimrati ahyanan, kwenye kitambara wakati mwingine akiswali, wa ala alhasiri ahyanan, na wakati mwingine akiswali kwenye mkeka. Wakana ya'muru bilijtihadi walikthari min ad-du'a fi hadha ar-rukn, katika sujud alikuwa Mtume sallam akiamrisha watu wakithirishe kuomba dua katika sujud. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yarfa'u ra'sahu mukabbiran, kisha alikuwa Mtume sallam akinyanyua kichwa chake huko akileta nini? Takbira, Allahu akbar.
Wakana ahyanan yarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbir, na alikuwa wakati mwingine akinyanyua mikono yake pamoja na hii takbir, akinyanyua mikono yake. Na hii ni ahyanan. Kuna watu wakishasoma hivi basi washika kila saa. Ahyanan mara moja moja, usikie ahyanan, asosio washikilia kila ukitaka kusujudu Allahu akbar na mkono, ukitaka kurukuu Allahu akbar kwenye jalsa, ukitaka kusema Allahu akbar, yani. Na kuna wengine afanya kama kusudi vile, sababu wajua watu hawajui kama hapa kwa eneo ya mikono pia imethubutu hiyo. Kwa hiyo acha nionyeshe kila wakati. Ahyana vile vile ilivyokuja sunna itekeleze vile vile mara moja moja. طيب قال ثم يفرش رجله اليسرى فيقعد عليها مطمئنا، وكان ينصب رجله اليمنى ويستقبل بأصابعها القبلة. Kisha Mtume wa sallam katika kikao hiki baina sajidatain alikuwa akitandika mguu wake wa kushoto akiketia juu yake. Iftirash tulieleza jana, aka mguu aketi juu yake kisha akisimamisha mguu wake wa kulia namna hivi, vidole vyake vielekea qibla. Wakana ahyanan yaqa ni kule mtu kuinua miguu yote miwili, miguu yote yake miwili ikawa imesimama hivi. Si hapa ameweka chini, sasa imesimama yote miwili. Na hii imekatazwa katika tashahud, lakini ni sunna katika nini? Kuketi jalsa baina as-sajdatayn. Kwa hivyo akakaa namna hiyo. Walid onyesha hapa mbele. Haraka haraka tuendelee. Iqaa ni namna hii. Geuka huku ndio watakuona sasa hivi, watakuona wewe. Unaona miguu yote miwili, yani wakaa katika visigino vyako, visigino vya miguu yote miwili. Ahyanan katika julus baina sajdatain waweza kufanyia. Na iftirash ni sawa namna hii. Hii ndio tofauti hizo mbili. Jazakallahu khair. Qala wa kana ahyanan yaq'i yantasibu ala aqibayhi wa suduri qadamayhi. Hii hapo imeonyeshwa hapa practically kuwa yuwasimamisha miguu yake miwili, vidole vyote vielekea kibla, kisha iwakaa juu ya visigino vyake. Wakana yatma'innu hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdhi'ihi, na alikuwa akitulizana tumanina mpaka kila kiungo kirejee mahala pake. Wakana yutiluha hatta takuna qariban min sajdatihi, na alikuwa Mtume sallam akirefusha kikao mpaka chakaribia kuwa sawa na nini, na urefu wa sajida yake. Ni maana sio mtu Allahu akbar akatu kidogo Allahu akbar, pia kile kikao wakaa kidogo watulizana, kisha ndio sujudu. Wakana yaqulu, na alikuwa akisema Allahumma ighfir li warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. Hii alikuwa akisema Allahumma ighfir li warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. وربما قال ربي اغفر لي ربي اغفر لي ربي اغفر لي ربي اغفر لي اغفر لي ربي اغفر لي اغفر لي. Pia hii waweza kurejelea. Ikiwa hii ya kwanza imekuwa ni ndefu kwa kuhifadhi, basi rabbi ighfir li rabbi ighfir li pia waweza kushika. Thumma yukabbiru wa yasjudu as-sajdata ath-thaniya, kisha aleta takbira yuenda kwenye sajida ya pili. Thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran, kisha anyanyua kichwa chake kile cha takbira. Wa kana yarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbiri ahyanan, na ahyanan alikuwa pia akinyanyua mikono yake pamoja na takbira. Thumma yajlisu jalsata al-istiraha, kisha atakaa kikao cha mapumziko, istiraha. Bimaana sasa ienda kwenye rakaa ya pili, sio mwanzo iwakaa kisha ndio yanyanyuka enda kwenye rakaa ya pili. Na hii watu wengi wakimwona mtu afikiria ansahau, mpaka kuna mmoja mwambia mwenzako, da wewe wasahau sana, kila nikiswali na wewe wakaa mwanzo wenu kila siku wasahau wewe. Hii ni sunna jalsata istiraha. Hapo chini katika taaliqa akasema wa hiya sunnatun rawaha bid'ata ashara sahabiyan 'inda Abi Daud wa ghairi bisanadin sahih, na ni sunna ambayo imepokewa na masahaba zaidi ya 10 wampokea hii sunna. Fala iltifata ila man ankara istihbabaha wa za'ama annahu sallallahu alayhi wasallam inma fa'alaha lihajatin au shaykhuha. Kwa hivyo usitizame yule anayekanusha kupendekezwa kwa kikao hiki kwa madai ya kuwa Mtume sallallahu alifanya hivyo kwa ajili ya dharura au Kwa sababu alikuwa amekuwa mzee. Mtume sallam alikuwa mtu mzima, asema mpaka akawa sasa hawezi kuenuka, ndio yuwakaa. Mzee mimi na wewe tukifika umri huo. Mtume sallam alikuwa akienda vitani mpaka katika umri huo. Hebu niulize swali, leo waweza kumpa mzee, wacha mzee, kijana wa miaka 58 mfano, hajafika miaka 60, ana miaka 58, kisha akapewa upanga nyaka huo, anaenda kapigana, yuwaweza? Huyo yojiita mzee, babangu, mambo haya siyawezi. Sauti pia ibadilisha mambo haya, sauti yake ajisikitisha, jifanya mambo gani haya? Sauti nkwa kizee kule. Usijifananishe na wakati ule, Sheikh. Wallahi watu walikuwa na nguvu zao kisawa sawa. Kwa Mtume salama pigana jihad mpaka mwisho wa maisha yake alayhi salatu wassalam, na nguvu zake, na akiushika upanga kisawa sawa. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ardhah hakupishana sana na umri wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakienda vitani akiwa umri mkubwa, na ili wakifanya masahaba wengine wapigana vita, mtu ana miaka 70 yupigana kama kawaida tu, mtu ana nguvu zake 65, 70 yuko kwenye vita. Na wewe nenda kasome katika tarehe usikie huyu sahaba aliuawa shahidi katika vita fulani, umri wake ukiangalia haufanani na yule mtu kwenda vitani. Lakini wakati wabadilika, na pia sehemu watu wanaoishi, kwa sababu sehemu zetu tunazoishi, kwa mfano ile lifestyle watu wanaoishi yamfanya mtu awe mtu mzima sana katika umri ule. Kuna nchi nyingine ile lifestyle yao wanaoishi bado yuko sawa tu, yani waweza kumwona mtu ana miaka 60 ana nguvu zake kwa sababu ya kile chakula wanachokula, kazi wanazozifanya, haya mambo yaangaliwe. Sasa wakati ule hakukuwa na vyakula hivi ambao leo watu wala. Mfano leo watu wala vyakula ovyo ovyo, vitamu, lakini sasa ndio hivyo, inaleta madhara. Sasa ona nafsi yako yataka, lakini ule ukweli, wewe angalia wale wazee wa zamani walioishi, walikuwa hawajaona hivi kuku wa wiki 6, siku hizo wamfanya wiki 4. Wiki 4 kuku mzima wamla nyama, sijui wafanya vipi wa jamaa. Wallahi mambo ya ajabu sana. Hapa mimi nafuga kuku kwa mwezi mmoja bado kifaranga tu. Miezi 6 karibu ngojee ndo mle. Jamaa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, 4, kilo moja na nusu, kilo moja sijui na robo, sijui nini, yauzwe yuko dukani, bucha. Sasa haya ndio yatufanya tukifika miaka 60 na 70 hatuwezi tena kutembea. Alafu pia yani ile hali ya maisha watu wanaoishi, utamkuta mtu maisha yake afanye mazoezi kabisa, yatumii viungo vyake yani. Sasa huyu pia atazeeka mapema mapema, ndio azeeka. Na huyu utaiona kama wewe ni mtu wa mazoezi, ukakutana na wale watu ambao umesoma na wao pengine shule, mkiwa watoto, wamuona mwenzako amezeeka kweli kweli bwana, anzeeka, mpiga mkoi mkubwa hivi, tumbo limeshuka hivi. Ah, vipi bwana? Ah, wewe bado uko vizuri? Akamwambia uko vizuri. Wallahi siku moja nakumbuka tumekutana na bwana mmoja atembea na bakora, asalimiana na mzee mmoja, mtu mzima, lakini mtu wa mazoezi sana, miaka 60 na asalimiana naye, lakini yule yuamuita huyu mzee, na yeye ndio atembea na bakora, mtu mzima. Mimi nikashangaa alipotupita, nikamwambia hebu nikuulize, yule mkubwa wako ama wewe mkubwa? Ah, huyu anikuta mimi kazini baada ya miaka 10 namfundisha mimi kazi. Mbona yuko vile? Si hiyo habari ya kuacha mazoezi. Mtu afanye mazoezi yuzeeka haraka sana. Haya bwana, hizi zilikuwa ni faida za ala jamzi. Wewe jiangalie mwenyewe sasa.
ثم يكبر ويسجد السجدة الثانية ثم يرفع رأسه مكبرا وكان يرفع يديه مع هذا التكبير أحيانا ثم يجلس جلسة استراحة. Pia hapa kaleta faida, قال النووي رحمه الله، الحافظ النووي رحمه الله katika
المجموع شرح المهذب. Leo mmesikia klipu moja moja khurafa sema yatakikana pia wakitoa hukumu wa makadhi waandike pale, hii nimesoma katika Al-Muhadhab lil-Imam An-Nawawi, si Muhadhab, ni Al-Majmu' Ni sharhi al-Muhadhab. Al-Muhadhab si kitabu cha Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, yeye amesherehesha al-Muhadhab. Kwa hivyo hakiitwa al-Muhadhab, kiitwa al-Majmu'. Sasa sema al-Majmu' sharh al-Muhadhab, ndio hapa ameandika Sheikh fi sharhi al-Muhadhab. قال واعلم أنه ينبغي لكل أحد أن يواظب على هذه الجلسة لصحة الأحاديث فيها وعدم المعارض الصحيح لها. Asema jua kuwa yampasa kila mmoja katika Uislamu awe atadumu katika hiki kikao, yani akae jalsatul istiraha, kwa sababu ya hadithi zilizokuja zilizothubutu, wala hakuna hadithi yoyote sahihi inayopinga hili ama inayoeleza kuwa sababu yake nini. Wala taghtarra bikathrati almutasahilina bitarkiha, wala usighurike na wengi wanaofanya tasahul wakawacha kikao hiki. فقد قال الله تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، وقال تعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. طيب. قال وكان إذا قام من القعدة وكبر ثم قام، عفوا كبر ثم قام، وكان إذا قام من القعدة كبر ثم قام. Alikuwa akishakaa jalsat istiraha ndio takbira kisha fanya nini, yusimama. Wakana yarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbir ahyanan, na mara moja moja alikuwa akinyanyua mikono yake katika pamoja na hii takbira ahyanan. Thumma kana yanhadhu mu'tamidan 'ala al-ardi ila ar-rak'ati ath-thaniya, na alikuwa Mtume sallam akisimama kwenda kwenye rakaa ya pili hutegemea mikono yake, hutegemea mikono yake. Bimaana kitu cha kwanza kitakachonyanyuka hapa nini? Ni magoti, alafu ndio mikono itafuata, sababu mikono ndio yategemea katika kusimama. Wakana ya'jinu fi salati ya'tamidu ala yadayhi idha qam. Ya'jin bimaana wasema kukanda unga, kukunja mikono hivi, sawa. Kuna jamaa alikuwa afanya istizana, sallallahu yahdina wa iyyahu. Ushakwenda ule msikiti wa Mangumi ule, nasema ati hapa msikiti wa Mangumi, sababu watu wakisimama wasimama na ta'jin. La, hii ni sunna, si msikiti wa Mangumi. Ni sunna, lakini kama yaogopesha makhurafi vizuri, kama yawatia hofu vizuri, sunna ya Mtume sallam waiogopa. Unajua ukifanya sana huwa wafanya sugu hapo. So jamaa wengine wafikiria huyu jamaa yupiga piga punching bag kweli kweli, yani swala tu ya swali. Sijui akianza kupiga punching bag atakuwaje. Huyu waswali wafuata sunna Mtume sasa kunja mkono wenu. Taibi itakuwa vipi hivi? Ama muhimu kunja mkono wenu kijuu. Kwa ategemea ule mkono wake kisha ndio fanini yuanyanyuka juu. Sawa hapo? Tayeb. Tukimaliza hapa tutasimamisha watu wawili hapa watuonyeshe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa swala kama tulivyoahidiana jana. Thumma yaf'alu fi thaniyati kama fa'ala fi al-ula. Rakaa ya pili pia atafanya kama vile alivyofanya katika rakaa ya kwanza, bimaana zile nguzo ni hivyo hivyo zafanana. Hakuna haja tena kuanza tena mwanzo mpaka mwisho, vile vile tulivyozungumza mwanzo ndio hivyo hivyo. ثم كان صلى الله عليه وسلم يجلس للتشهد بعد الفراغ من الركعة الثانية وصياغه ستة. Na alikuwa Mtume sallam akikaa kwa ajili ya tashahud baada ya kumaliza rakaa ya pili, tashahudi ya kwanza ama tashahudi ya mwisho katika swala ya rakaa mbili, yani kama salatu al-fajr. 10 iko wapi? Namba 8. Hii hapa. عن الأزرق ابن قيس جزاك الله خيرا قال رأيت عبد الله بن عمر وهو يعجن في الصلاة. سملمون عبد الله بن عمر يوكنجا mikono katika swala, يعتمد على يديه إذا قام, ategemea mikono yake anaponyanyuka. فقلت ما هذا يا أبا عبد الرحمن, يعني wafanya nini, mbona una nini ya Aba عبد الرحمن؟ قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجن في الصلاة يعني يعتمد. Hivi ndivyo nilivyomuona Mtume sallam alikuwa akikunja mikono yake katika swala akitegemea akinyanyuka juu. Ni hadith katika silsila sahiha ya Sheikh Al-Albani. Qala Shafi'i fi al-Umm, na hii ndio madhhabi ya Shafi'ia, pamoja na kuwa watu washangaa, lakini ndio madhhabi ya Shafi'ia, ndio yale huambia kila siku kuwa sisi twasema tu madhhabi yetu Shafi'ia. Imam Shafi'i asema katika al-Umm, sikiza asema nini? Wa bihadha na'khudhu, yani hii ndio tunaochukua sisi, sunna hii tuifuata.
فنأمر من قام من سجود أو جلوس في الصلاة أن يعتمد على الأرض بيديه معا، inategemea mikono yake, ittiba'an lisunna, kwa kufuata sunna, inategemea mikono yake anyanyuke juu. وهو مذهب مالك وأحمد كما في مسائل ابن هاني رحمه الله، وهو اختيار الإمام النووي الحافظ النووي كذلك كما في شرح المهذب، وابن القيم في الزاد، والصنعاني في سبل السلام، ومن قبله الرافعي ورجحه المباركفوري في تحفة الأحوذي شرح الترمذي، وصاحب عون المعبود شرح سنن أبي داود. تنبيه: قال تكره الإشارة، قال تكره الإشارة بمسبحة اليسرى إذا كان أقطع اليمنى. عفوا، hapa azungumzia kuhusu ishara ambayo tutazungumzia hapo juu. Kwa ikiwa kwa mfano mtu amekatika kidole cha shahada cha mkono wa kulia, wakati wa tashahud sionyeshe kidole, hunyoshe kidole cha kushoto kwa sababu hauna kidole kwa. Ama mtu amekatika mkono, halazimishi kutumia mkono wa kushoto kunyosha, bali mkono wa kushoto ubakia vile vile, maadamu hakuna mkono wa kulia basi خلاص. Umeelewa nafikiri? Ndio kusudi hii. قال فإذا كانت الصلاة ركعتين جلس مفترشا، ikiwa sala ni rakaa mbili huketi muftarishan. Muftarishan ni kuwa ataweka mguu wake kushoto chini, aketie kwenye mkono mguu wake wa kushoto, kisha anyanyue mguu wake wa kulia, vidole vielekee qibla kama alivyoonyesha al-akh hapa. Kama kana yajlisu baina sajdatayn, yani kama vile alivyokuwa akikaa katika kikao cha baina sajda mbili. وكذلك يجلس في التشهد الأول من الثلاثية والرباعية، كذلك atakaa hivi hivi katika tashahudi ya kwanza ya swala ya rakaa tatu. Swala gani? Naam, swala gani rakaa tatu? Umesafiri, wacha nikuregeshe maghrib, sawa? Kwa hiyo kikao cha kwanza katika swala al-maghrib atakaa namna hii, na rakaa nne atakaa pia katika tashahudi ya kwanza namna hii. وكان إذا قعد في التشهد وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى، alikuwa akikaa katika tashahud mkono wake wa kulia aweka juu ya paja lake la kulia, وضع كفه اليسرى على فخذه اليسرى, na upande wa kushoto pia kiganja chake cha mkono wa kushoto uweka juu ya nini? Mapaja ya kushoto au paja la kushoto. Wakana yadh'u hadda mirfaqihi al-ayman ala fakhidhihi al-yumna, kisha kisukusuku chake hiki ukiegemeza katika nini? Katika paja lake la upande wa kulia. Kwa hivyo bega lake la upande wa kulia litafanya nini? Litashuka chini kidogo. Qala wakana yaqbidu asabi'a kaffihi al-yumna kulliha, na alikuwa akikusanya vidole vya mkono wake wa kulia vyote. Mwanzo turudi vyote, kisha wayushiru bisababati au wayushiru bisababati ila alqibla, kidole hiki cha shahada ndio akielekeza wapi? Akielekeza qibla. Wayurmi bibasarihi ilaiha, na hapa sasa macho yake badala ya kuangalia sehemu na sujudu yuangalia nini? Yuangalia kidole. Sasa kile kidole chake akiangalia, kwa macho yake sasa yaangalia kwenye kidole. Wakana idha ashara biusba'ihi wada'a ibhamahu ala isbi'ihi alwusta. Usbu' isbi' usbu' yasomeka kwa vyovyote vile sawa. Kwa hii huwezi kukosea kusoma. Asbu' yote yasomeka hivyo. Ukiniambia unkosea hapa sasa sijui utakuwa unasoma lugha gani. Maana yake akubariki vyovyote utakavyosoma. Tayib. Aishiria na kidole chake cha shahada, lakini ibham. Mwanzo hapa niulize. Wewe Said, wajua vidole vyote vaitwaje? Hii chaitwaje? Wajua? Aha, wewe wajua hii chaitwaje? Hujui? Qasim wajua? Hujui? Wewe wajua? Uangalia kando ni wewe. Wajua? Hujui? Aba Umair wajua? Uthman? Hamna. Aba Yunus? Tuanzeni polepole wale wanaojua. Kidole kidogo chaitwaje? Al-khinsar, andikeni. Kidogo hicho chaitwa al-khinsar. Kisha nitauliza baada ya darasa. Al-khinsar kidole kidogo. Chapete al-binsar. Haitatizi khinsar binsar. A B. Khinsar binsar. Sawa. Kisha cha katikati, kama vile cha katikati chaitwa nini? Alwusta, yani katikati.
Kiarabu alwusta, yani kilichokuwa kati. Kisha hiki asababa, asababa kama vile ambacho wanyoshia mtu nacho kile wewe, ndio sababa kitu hicho. Kisha hiki cha gumba al-ibham, ushaandika al-ibham, hivi vidole vitano: al-khinsar wal-binsar wal-wusta was-sababa wal-ibham, vidole vitano hivi. Sasa hapa sema wakana idha ashara, alikuwa akiishiria kwa kidole chake, wadaa ibhamahu, ibham nini? Gumba, ala isba'ihi alwusta, kwenye kidole chake gani? Cha katikati hivi, ushikilia hivi. Wataratan yuhalliqu bihima halqa, wakati mwingine afunga hivi, afunga vidole vyote hivi, kisha nyosha hiki. Wakati mwingine hivi, wakati mwingine afunga vyote hivi, sawa. Wakana idha rafa'a usbu'ahu yuharrikuha, na alikuwa akinyanyua kidole chake hutikisa kile kidole, yad'u biha, huomba kwa kile kidole, yani tashahudi yake ile, tikisa kidole, sawa. Kutikisa kidole jana nilionyesha si hivi, kuna wengine afanye hivi, wengine afanye hivi, ni hapa hapa, tukikiwa hapo hapo watikisa namna hii, yani hapo hapo chenda juu na chini hivi hivi, tosha, si juu chini juu chini. Hii si tahriki sasa, hii ni rafa wa khafd, rafa wa khafd. Kwa hivyo ni hapa hapa tu kidogo. Na pia ikiwa kuna mtu aona kuwa hadithi hii haikuthubutu akanyosha tu kidole fulani, basi shida yote. Kuna wengine waona kuwa tikisa, kuna wengine waona tikisa, haina shida, kitu sunna mustahabba. Kwa mtu ikiwa atawacha kwa mfano kwa kuona kuwa ile hadithi kuthubutu, la basi, usimlazimishi. ويقول لهي أشد على الشيطان من الحديد، يعني السبابة، humuumiza sheitani kuliko chuma, akusudia hiki kidole cha shahada wakati ukitikisa. Sasa kuna baadhi ya watu wanaofanya istihza na sunna husema sasa yule shetani atakaa pale akuwekee kichwa chake umpige hivi ndio muumiza. Ni kwa sababu akili yako ndogo wewe. Hapa Mtume sana anasema shetani waketi chini ya kidole. Hajasema hivi. Mbona wewe waweza kuambiwa neno likakudha aniumiza kweli na maneno yake, kuna kupiga ngumi? Kankupiga. Haja kupiga, ankuambia neno tu. Lile neno liniumiza wiki nzima sina raha. Da, jange kupiga huyo. Antupa neno tu. Oh, kumbe yawezekana mtu akaumia bila yeye hata kuguswa, sio? Kwa si lazima yule shetani ati yuko yupigwa. Na ndio yule akafanya istihza, akasema watu wateta kwa ajili ya kutikisa kidole. Kwani wasema nini sijui ati kutikisa kidole yamuumiza shetani. Yule amwambia mwenzake, sasa wewe waumia nini shetani akipigwa, akiumizwa? Sasa fanyeni hivi, wewe usitikise, wewe nyosha umzuie, huyu mwenzako ampige. Alafu watu wacheka. Fanya istihza na sunna Mtume. Fanya istihza. Haya maneno alizungumza nani? Yule Kishki. Ad-da'iya Kishki. Nasema istihza kama hizo. Kisha akasema na nyingine kali zaidi. Akasema wacha kidole. Hilo neno atanaona haya kulitaja. Maana yake anataja wazi wazi. Ani asema yeye hata makalio pia tikisa, wacha kidole. Siona? Shauri zako. Lakini yeye anataja lile neno lenyewe lile. Lenyewe lile. Kwani kuna nini? Tikisa utaka tikisa, hata makalio pia tikisa. Musta'an. Basi ukisema bwana wale wapenzi wao ambao mweka mpaka kwenye matukutuku wale, la ukasirika kweli kweli, wafura. Sasa nyi hamna ghera na sunna ya Mtume sallam ya tukano, nyi mna ghera na watu bwana. Kwani mtu nani? Hii kufungisha da'wa na watu hii tabu. Da'wa si mtu. Si kama sisi sasa tutukana mara ngapi? Tukana mpaka uchoke, lakini sunna ya Mtume sallam usiiguse. Ukiigusa utajua sisi ni nani. Ukigusa sunna ama da'wa ya sunna utajua, lakini sisi sigoa mpaka uchoke. Ana kichwa kikubwa, ana sijui nini, ana hivi, ana mrefu, mfupi. Haya mambo ya kawaida, wewe sema mpaka uchoke. Sema mpaka uchoke.
Sema we, lakini ukija kusema ile hivi na hivi ambao ni sunna, sasa hapo tutazungumza, tumtetee Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutetee sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini masala ya kufunganisha da'wa na watu, ndio watu wengine huja kwambia na yule ankutukana, mwacha tukane akhi, kwani nini? Atukane mpaka amalize, akimaliza kutukana ende zake. Lakini je, ameizungumza sunna? Akizungumza sunna atasikia maneno. Ndio pale asema da, yule jamaa na maneno ya kuudhi yule. Hujasikia bado. Wewe tukana sunna, utasikia maneno yatakuudhi wewe, watu wote watajua wewe ndio wazungumzwa. Sasa msiwatukuze watu mkadharau sunna ya Mtume sallam kupita kiasi. Alafu pengine labda huyo mtu anayezungumzwa kama ana mchango mkubwa katika ilmu, basi kumbe ni watu tu acting na nini na usanii mwingi. Mshaona watu apiga picha yeye amvaa kilembe kwa anketi pozi vitukiri baba watoto, kuna nini? Alafu ambia huyu ni dai. Na mwingine sijui anketi pozi gani. Na mwingine akipigwa picha iweko kwenye CD asema hii ndoka na pimples hii, ngoja nikapake poda vizuri nipige picha. Hii balaa gani sasa? Sasa huyu atakuwa ni shekhe ama ni msanii huyu? Wengine. Na ndio maana muona hawa jamaa hufanya dawa wakavuma muda fulani hivi kama season yani, kisha haonekani. Unajua kwa nini? Ilmu ndio yabakia. Sababu ilmu utamaliza lini? Utaendelea kusoma uishi. Kila siku wasikia kitabu kipya kimefunguliwa cha someshwa kitabu. Sasa wale mawaidha yao yaisha, ametoa hii ametoa hii, mawaidha sasa yankwisha. Sasa tuzungumza nini tena? Kwisha. Lakini ilmu haiishi, haiishi. Hata tukakaa hapa tukasoma miaka 100 hapa hatumalizi, wallahi hatumalizi. Saa nyingine waweza kuangalia vitabu umepanga usomeshe hiki alafu hiki alafu kashika kitu hivi, hii lini tutamaliza hii lini? Na ndio wale wengine wakiona kila siku wanunua kitabu weka kwenye maktaba, we lini utamaliza kusoma vitabu vyote? Ni kweli, kumbe mwajua kuwa ilmu haiishi. Sasa wanizuia nini kununua kitabu? Ndio hiyo ilmu ambayo sina ninaiona hapa, ndio maana nikanunua kitabu ili nisome. Turudi hapa. Qala ثم كان صلى الله عليه وسلم يقرأ في كل ركعتين التحيات. Katika kila rakaa mbili alikuwa التحيات. Kuna taaliq hapo lakini haifungamani na swala. وكان يصلي على نفسه في التشهد الأول وغيره, na alikuwa Mtume sallam akijiswalia nafsi yake katika tashahudi ya kwanza na ile ya pili pia akijiswalia. Bimaana Mtume sallam pia alikuwa akisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, yeye mwenyewe ajiswalia alayhi salam. Wa shar'a dhalika li ummatihi, na ili pia akaamrisha umma wake. Qala siyaghu salati ala nabii sallam sab'a, namna ya kumswalia Mtume sallam iko namna saba katika swala hizo. Pia nenda katika sifa sala Sheikh Al-Albani utaziona ameziorodhesha. Wa kana yasta'idhu min arba'in qabla ad-du'a, alikuwa akijilinda mwanzo na mambo manne. Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr, min adhabi jahannam, wa min fitnati al-mahya wal-mamat, wa min fitnati masih ad-dajjal. Haya mambo manne alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo akitanguliza hii katika dua, akitanguliza haya manne kabla dua. وكان صلى الله عليه وسلم يدعو في صلاته بأدعية متنوعة، تارة بهذا وتارة بهذا، وعددها 10. Pia hizi adhiya ambazo alikuwa akiombea Mtume sallam ziko aina nyingi, ukienda katika sifa sala Sheikh Al-Albani utaziona zote ameziorodhesha. ثم كان صلى الله عليه وسلم يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله حتى يرى بياض خده، ageuka mpaka aonekana weupe wa nini wa shavu lake. Uislamu akitoa yageuka kabisa. Wa an yasarihi kadhalika hata yura bayadh khaddihi, kadhalika upande wa kushoto mpaka aonekana weupe wa shavu lake, bimaana akigeuka kabisa. Wa kana ahyanan يزيد في التسليمة الأولى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته upande wa kulia. Ama upande wa kushoto asema salamu alaikum wa rahmatullah, hata huko akizidisha huko hazidishi, sema salamu alaikum wa rahmatullah bas. Hii watu hawaijui isipokuwa katika salati aljanaza, watu washtuki ukisema pale salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu alaikum wa rahmatullah. قال وكان صلى الله عليه وسلم أحيانا يكتفي بالتسليمة
bitaslimati alwahida an yaminihi. Wakati mwingine Mtume salama hutosheleka na salamu moja peke yake katika upande wake wa kulia. Jamaa watangoja huko. Tilqaa wajhihi yamilu ila shiqqi al-ayman qalilan, ageuka kidogo tu upande wa kulia kisha sema assalamu alaykum, bas ndio swala ishaisha. Kisha astaghfirullah astaghfirullah, sawa, sema hivi assalamu alaykum, bas kisha tosheleka. Nasema watu waweza bakia pale ngoja labda imamu asahau salamu ya pili ama vipi, moja. Lakini pia na wewe wafundishe wale maamuma wako kabla haujafanya hivyo, wafundishe ili wajue, wasije wakashtuka wakaona vitu ambavyo hawajawahi kuona, hawajazoea. انتهى ملخصا من كتاب صفة صلاة النبي للشيخ الألباني رحمه الله تعالى، فهو كتاب فريد في بابه، غزير بفوائده الفقهية والحديثية، ألفه وهو في الخامس والثلاثين من عمره. Sheikh Al-Albani andika sifa sala akiwa na miaka 35. Kiumbe hiki bwana. Miaka 35 andika sifa sala, asli yake ni mujallad ngapi? Ina mujallad tatu, thalath mujalladat. Asli ya sifa sala. Kisha akafanya ikhtisari ile ambayo nyinyi mwaita ndio asli. Ile ni mukhtasar. Kisha akaifanyia ikhtisar tena. Iko ndogo hivi, ambayo hapa yasomeshwa. Kisha Sheikh Ahmad akaifanyia ikhtisar kwenye karatasi mbili hizi. Ile mukhtasar zaidi. Hiki kitabu peke yake katika swala, semeni mpaka mchoke. Oh, Albani tu. Hakuna kitabu kiliandikwa katika swala kama mfano hiki. Hakuna ambacho kimekusanya sunna ya Mtume sallam katika swala, hakuna mfano wake. Hata mkiandika la jadida fi sala, hakuna mfano wake. Sheikh Bakar Abu Zaid aliandika kitabu cha la jadida fi sala, rahmatullah alayhi. Lakini hiki kimekusanya sunna nyingi za Mtume sallam pale. Yani Sheikh Al-Albani amekiketia kile kitabu akaandika, jazahullahu khairan. Kina fawaid nyingi sana. Kwa hivyo kimechapishwa kabla nisf qarn min az-zaman, wajama'ahu min masadir kathira wa kabira balaghat 172 masdaran. Amekusanya kitabu kutoka katika vitabu 172 ndio akaandika kile kitabu. Hakuna kitu kipya alikileta yeye, ametoa kwenye vitabu 172. Kijana wa miaka 35 andika kitabu, rahmatullah alayhi. Sifat salah. Rejelea kitabu kizuri, kina fawaid nyingi sana. Wallahi hautaona kitabu cha swala kimeandikwa kama hatusemi kwa kila kitu kile pale ndani ni maasum, kwa kila kitu kiko sawa, hajakosea hata pale pamoja. Hiyo masala mengine hiyo. Sisi tuzungumzia hakuna mfano wake katika wale waliokusanya kuandika kuhusu swala, hakuna mfano wake kabisa, wala hamkaribii yoyote hata katika muasirin. Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala nao sifa sala, Sheikh Ibn Uthaymeen nao sifa sala, Sheikh Muqbil iko sifa sala imekusanywa na mtoto wake wa kike Ummu Abdullah. Wote hawa wana sifa sala, lakini haiko mfano Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, kwa sababu ya Sheikh bin Baz ni mukhtasar, ni kirisala kidogo tu mukhtasar. Kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen ameandika mukhtasar. Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi ni mawsu'a ya sifa salati an-nabi sallam, mujallad 3. Na mwanafunzi talib ilm, hebu kanunue kitabu chauzwa tu humu kila mahali, mujallad 3 ile itakusaidia sana katika kufanya ndio marjiia yako katika masaili ya swala. Kisha kuna ile mukhtasari yake ambayo katika mujallad ndogo hivi ambayo ndio mwaiona kila siku yasomeshwa, na kuna mukhtasari ya mukhtasar ambayo ndio ile ndogo katika kitabu kidogo hivi, pia hiyo yauzwa kila mahali, alhamdulillah. Kwa hiyo chukua hicho kitabu upitie kwa ziada. Ingawa hizi adhiya ambazo tunasema zapatikana katika ile mukhtasari ya kwanza, ile mujallad ile ndogo yapatikana, hizi zote ameziorodhesha rahmatullahi ta'ala alayhi. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.